Tunapozungumza sasa hivi taifa la Iran linapitia wakati mgumu. Tehran ambao ndio mji mkuu wa taifa hilo la Iran, mtazamaji, unapitia wakati mgumu zaidi. Zungumza nami kwenye comment section, niambie kwamba vita hivi ambavyo wanapigana wale wana Amerika pamoja na Israeli wakimpiga vita Iran, ebana, kutakuwa kunaenda namna gani? Wacha basi tuweze kuungana naye rafiki yangu ambaye ni mwana M04 TV kwa muda mrefu, anaitwa Bwana Msuya, aweze kuzungumza nasi na tuambie kwamba vita hivi basi vina madhara gani. Hapa ni M04 TV, jina langu ni Vincent Okinda. E bana, zidi kushare, karibisha wenzako bana waweze kukaa pamoja kwenye mtambo huu wa M04 TV. Hello Bwana Msuya.
Habari ya huko?
Salama sana kakangu, hujambo na hali vipi uliko?
Kwa huko Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea fungo wa Kwaresma pamoja na Ramadhani.
Ndio. Naam.
Sijui kwa huko kwenu.
Humu nchini Kenya pia ni Kwaresma pamoja pia na mfungo wa Ramadhan ambao unazidi kuadhimishwa na ndugu zetu Waislamu.
Ndio.
Naam, mwaka huu hatujazungumza, labda utueleze kwamba mwaka wako umekuanzia vipi kabla hatujazamia kwenye makala haya ya vita vya upande wa pili.
Okay, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa huu mwaka kidogo kwa huku Tanzania pamoja umekuwa hiyo ya kadha kwa kadha, lakini tunaendelea mbele, tunaendelea kidogo, hali ya kisiasa inazidi kuimarika kidogo kidogo.
Ndio. Naam.
Mwisho wa siku tutafika kule nchi ya ahadi.
Asante. Nasi pia studioni tuko salama. Naam, moja kwa moja kabla tusiharibu wakati, basi swali langu na ambalo nauliza ni kwamba vita hivi vinavyoendelea kule maeneo ya Iran pamoja na mataifa ya Amerika yakiungana na taifa la Israeli, sijui basi kwa mtazamo wako vina madhara yapi kwa haswa uchumi wa kidunia na pia kwa usalama wa wananchi kote duniani haswa Afrika na Afrika Mashariki?
Tukiangalia kwanza hii vita ina madhara makubwa sana kwa kidunia.
Ndio.
Kwanza kabisa tukiangalia katika nyanja za kiuchumi, ni rahisi sana kitu kinachoitwa economic distinguish, yani lazima tutapata mtikisiko wa kiuchumi.
Naam. Naam.
Leo hii ukiangalia, nimeangalia baadhi ya mataifa hususan bara la Europe, kuanzia jana mafuta yalikuwa yamepanda bei kwa asilimia 50 na zaidi.
Ndio.
Ukiangalia bara la Asia, mafuta yalikuwa yamepanda bei kama kuanzia asilimia 39 na kuendelea. Ina maana tayari hapo tumeshaanza kupata madhara ya kiuchumi.
Ndio.
Na kwa nchi kama Qatar sasa hivi imesitisha kusafirisha gesi.
Ndio.
Na ukiangalia nchi kama Saudi Arabia sasa hivi imepunguza hata kiwango kile cha gesi not gas na mafuta kwenda kuuza nchi za ughaibuni.
Ndio. Ndio.
Kutokana na mlango bahari ule ambao walikuwa wanapitia wanatumia kupitia sasa hivi ulishashambuliwa na Iran, sababu Iran wameangalia na namna ya kujiprotect, wameona kwamba waisababishie dunia kuwa na machafuko, waumie zaidi kila sehemu ambayo ipo katika Umoja wa Ulaya, Asia pamoja huku Afrika, wote tuhisi madhara ya vita ile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tunahisi vipi? Kwa mfano, kuna meli ya Saudi Arabia ambayo ilipigwa, no, Saudi Arabia na Qatar ilipigwa na ukiangalia bahari yanapita mapipa zaidi ya milioni 1. Ina maana ya kuwa tayari wanaposhambulia lile eneo, ina maana zile huduma hazitakuwa sawa, na uchumi sisi tunategemea gesi na mafuta.
Ndio. Naam.
Maana unakuta sasa nchi ya Europe kule, nchi zilizoko Europe wataanza sasa kuhisi mtingishiko wa kiuchumi kutokana na madhara yale yanayotokea juu ya hii vita, na wana maswali mengi ya kuwajibu wananchi wao.
Ndio.
Kwa hiyo Iran walipata kidogo pigo baada ya lile eneo la shule ambalo limelipuliwa na wanajeshi wa Marekani.
Ndio. Naam.
Inakadiriwa watu 165 walipoteza maisha.
Naam.
Na wao wakiwa ni wanafunzi, ni watoto.
Ndio. Ndio.
Japo Marekani imesema hizo shutuma sio za kweli, wao hawajalenga nani shule. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja hapa unakuta kwamba madhara yatakuwa makubwa sana.
Ndio.
Sisi sote tutahisi hali ngumu ya kiuchumi, hususan huku Tanzania sasa hivi, huku kwetu tumeshaanza madhara kwa sababu hata bei ya mafuta, petrol na kadhalika vimeanza kupanda bei kwenye haya masheri.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo.
Upande wa pili mtu anaweza akatazama akasema labda kwamba masuala haya hayatakuwa yanamfikia sana. Naam, twende kwa labda masuala ya upiganaji na silaha zile ambazo wanatumia wale Warusi na wa Israeli samahani, pamoja na Amerika. Unadhani kwamba ni kweli inavyokisiwa na Marekani kwamba taifa la Iran lina silaha za kinuklia na kwamba ni tishio kwa taifa la Iran? Maanake ukiangalia milki za Kiarabu kakangu, Amerika amemweka mfukoni kila taifa. Zungumzia taifa la Qatar, zungumzia taifa la Dubai, zungumzia taifa la Saudi Arabia, zungumzia Jordan, zungumzia mataifa haya yanayopatikana katika milki za Kiarabu, yote yanamtii Amerika. Sasa mmoja ambaye amekuwa kichwa kigumu ni taifa la Iran. Unadhani kwamba Iran ana nuclear, ana silaha za kinuklia, na iwapo basi anazo, huenda akaweza kuzitumia ili kuweza kujikinga?
Sasa hapa naomba nilijibu kama ifuatavyo hilo swali.
Ndio.
Tukirudi katika historia nyuma, Marekani anahitaji kitu kwa mtu anatumia indirect rule.
Ndio.
Yaani ninapomaanisha indirect rule kwamba atawagawa. Kuna watu bali Marekani, kuna wengine watampinga, lakini asilimia kubwa watakubali kila anachokifanya Marekani kwa sababu ajitokezi front moja.
Ndio.
Ukishuhudia ya kadhaa iliyopita, walisema Hussein alikuwa kule Iraq, Saddam Hussein alikuwa na nini, mabomu ya nyuklia. Na kauli aliyoongea Donald Trump sasa hivi alishawahi kuongea George Bush. Ina maana kwamba hii issue imekaa kiuchumi zaidi.
Ndio.
Hii issue sio kama hivi tunavyoizani, tunavyofikiria au madhanio ya matarajio ya watu wengi.
Ndio.
Kwa sababu kuingia kuhusiana na masuala haya ya mabomu ya nyuklia, watu kama Urusi, tukiangalia watu kama nani Korea, hao wana tena wana vinu kabisa na wanaonyesha. Marekani ameshindwa kwenda kule kuanzisha chokochoko.
Ndio.
Inaonekana kwamba kuna kitu anakihitaji pale Iran.
Ndio.
Na ndio maana Marekani pote anapoenda lazima wagawe watu, kuna watu wawe upande wake na wengine. Kwa hiyo mimi naona hili swala Iran sio tishio kiasi hiko, ila kuna sababu behind. Na Marekani ninavyoelewa mimi ni kibaraka wa Israel.
Ndio.
Ukiangalia katika taasisi kubwa na maeneo makubwa sana ya Marekani, wapo Waisraeli wengi sana.
Ndio.
Kwa maana Marekani huwa sehemu anapokaa Israel kuanzisha kitu lazima na yeye atie neno.
Ndio.
Kwa hivyo mimi naamini kabisa hii ni sababu, ni behind. Kuna sababu ya nyuma na sio hili swala la kinyuklia.
Labda hiyo sababu inaweza ikakuwa nini, Bwana Msuya? Labda kwa mtazamaji anayekutazama, anayekusikiza aweze kukupata vizuri.
Kwa sababu hapa tunaweza tukasema sababu kubwa ni masuala ya kiuchumi.
Ndio. Ndio.
Na pia nchi kama Iran ina vyanzo vingi sana vya kiuchumi ambavyo ni vikubwa.
Ndio.
Na Iran ni sovereignty country. Yaani Iran ilikuwa na mamlaka yake ya taifa na inaongozwa kidini.
Ndio.
Na dini ambayo inaongoza pale ni Islamic. Kwa hiyo pale ukiangalia direct, kwanza kuna kitu kinaingia hapo kwenye masuala ya udini.
Ndio.
Lakini udini kuna vitu vingine ambavyo kuna mafuta, kuna rasilimali nyingi. Tumeshuhudia baadhi ya mataifa ambayo yalifuatwa na Marekani yakafanyiwa hivi vitendo, unakuja kugundua kwamba end of the day kwamba kuna vitu walikuwa wanavitaka. Ukiangalia Libya akina Muammar Gaddafi, ukiangalia akina Saddam Hussein Iraq,
Ndio.
nchi zote zile ambazo zinaonyesha jitihada fulani na zikielekea katika ulengwa wa imani fulani, inaonyesha hawa sio washirika wa Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo Marekani lazima aanzishe chokochoko.
Ndio.
Na leo hii ukiangalia huko Saudi Arabia ni mshirika wake, ukiangalia Qatar na kina Jordan wote ni washirika wake, na ndio maana hawezi kuwashambulia au kuwawekea ama kuwaletea mambo yote ya chokochoko kwa sababu ni wa kwake.
Ndio.
Ni hivyo.
Turejee labda swali ambalo sio la mwisho lakini la karibia la mwisho. Turejee hapa katika bara la Afrika. Hapa bara la Afrika kuna baadhi ya mataifa, sitalificha taifa langu la Kenya, yamekuwa na ushirika mzuri dhidi ya mataifa ya Amerika, dhidi ya mataifa ya Iran. Rais wetu akiweza kuangalia kwamba mataifa haya yanaweza kufanya kazi pamoja na ndiposa nasi tuweze kukaa vizuri. Sasa hivi humu nchini Kenya kuna airbase ambayo ni ya Amerika, na pia kule Qatar kwa mfano tumeona airbase za taifa la Iran airbase za Amerika zimeweza kufanya nini? Zimeweza kupigwa vita sana. Bwana Msuya, unazungumziaje labda ushirikiano wa mataifa ya Afrika dhidi ya mataifa haya ambayo yamo kwenye vita, taifa la Israeli, taifa la Amerika na taifa la Iran? Huenda Afrika baadhi ya mataifa yakaathirika ama labda yakaweza kuachiliwa mabomu kutokana na support yao kwa mataifa haya.
Na kwa hilo swala sidhani na sifikiri kwa sasa, japokuwa tulishawahi kushuhudia hayo mambo kwa miaka ya nyuma iliyopita. Mfano hapo Kenya na hapa Tanzania, enzi zile za Osama bin Laden,
Ndio.
sehemu zikichukuliwa na za maisha.
Ndio.
Kama una kumbukumbu nzuri, hivyo vitu huwa vinatokea, lakini sasa kwa kwetu sidhani kama Iran atakuwa na jicho hilo, kwa sababu ukiangalia tu kiuhalisia Iran ni very powerful nation.
Ndio. Ndio. Naam.
Ukiangalia nchi zetu kama hizi za Kiafrika, teknolojia zetu ziko chini sana.
Ndio.
Na huo uwezo hata wa haya mambo yanayoitwa ya nuclear, hata hayo mabomu ambayo tunayo sisi sio kama wao,
Ndio.
na naamini kabisa, na ndio maana ukitaka ufahamu hilo, sehemu nyingi zilizolengwa na Muiran vituo ambavyo vinaonekana ni base kubwa za kijeshi za Kimarekani ambazo zipo nchi kama Cyprus na hizi nchi zinazozunguka kule.
Ndio. Ndio.
Iran yao ni wasaliti wake. Kwa hiyo kwa sisi Afrika sidhani hiko kitu kama kitaweza tokea, labda kama kutakuwa na ile vita ambayo itahitaji pia watu wa kwenda kupambana, inawezekana baadhi ya watu wakachukuliwa kwenda kusapoti kama ujirani mwema, yani ni hivyo, lakini sio kusema tutashambuliwa moja kwa moja. Sina mafikirio.
Swali la mwisho kwako Bwana Msuya. Swali la mwisho ni kwamba Wengi wamekisia na wengi wakaweza kufikiria katika akili zao kwamba huenda hili linalotokea katika mataifa haya matatu, zungumzia Amerika, zungumzia Iran na zungumzia Israeli, kwamba ni chanzo cha vita vikubwa vya tatu. Wewe kama mwana Afrika Mashariki, wewe kama Mtanzania, unapokaa ukiweza kupiga darubini yako vizuri, huenda ukawa ni mwanzo wa vita vikuu vya tatu. Manake ushirika wa taifa la Iran ni pamoja na China, pamoja na Russia, pamoja na Bolivia, Pakistan na mataifa mengine. Ushirika wa mataifa ya Amerika, zungumzia kule United Kingdom ni mshirika wa Amerika pamoja na Israeli. Zungumzia mataifa ya Ulaya, zungumzia mataifa mengi ambao pia kule North na South Korea tumeona Trump akiwa na ushirika mzuri dhidi ya marais hao wawili. Unazungumziaje wewe kama mtu ambaye labda una ufahamu na ufasaha zaidi? Huenda hivi ni vita vya tatu ama labda ni kionjo tu?
Ni kweli tukiangalia inaweza ikapelekea huko kufika katika vita ya tatu. Na sababu kubwa ni kwamba tumeona baadhi ya washirika wa Iran wakisema wako tayari kumuunga mkono na kumsapoti.
Ndio.
China ukiangalia na hawa Korea, nao South Korea nao wanasema kabisa kwamba endapo atahitaji msaada wetu tutamsaidia.
Ndio.
Sasa inavyotokea hili hali ya sitofahamu, na ukiangalia sasa hivi na nchi kama German, nimeona baadhi ya viongozi wa German leo walikuwa wako na Trump wanajadili hili swala.
Ndio
Ina maana tayari kuna walengwa ambao watakuwa katika upande wa Marekani na kuna walengwa kuwa katika upande wa nani, wa hawa watu wa nani, wa Iran.
Ndio.
Kwa hiyo tayari ni sana kupata vita ya tatu ya dunia kutokana na hivyo. Lakini naamini hatutafika huko, busara itatumika. Na hapa sasa ndio wakati hii wa kuangalia NATO atafanya nini.
Ndio.
Huu ni wakati sahihi kuangalia ule umoja NATO, kuangalia umoja wa mataifa mbalimbali kwa uwezo wao wa kijeshi na kutatua masuala ya diplomasia. Huu nadhani ndio wakati sahihi wa diplomasia kuka na kuangalia watakuwa vipi kwa busara ili kuzidi kupunguza vifo vya watu mbalimbali. Unajua vita sio nzuri. Wao wa Israel ukiangalia walivyofanyiwa pale kama mji wa Tel Aviv,
Ndio.
imeharibika sana, japokuwa wale wa Israel 65% ya maisha yao yapo kwenye handaki.
Ndio.
Tokea hapo Irani ametoa kabisa tamko, amesema kwamba kwa sasa hatoweza kutumia silaha zake kubwa kwa sababu tayari alishakuwa na mipango thabiti juu ya vita kama hizi. Kwa hiyo ana uhakika wa kudumu kwa vita kama hii.
Ndio.
Maana hii ni vita ya tatu ya dunia inaweza ikatokea.
Naam.
Hivyo.
Safi sana Bwana Msuya. Nashukuru kwa kuongea nawe na nashukuru kwa mara ya kwanza zaidi tumeweza kuungana hewani. Tutakuwa tunaungana tena kwa vipindi vingine kadri tunavyozidi kusukuma gurudumu hili la masuala ya Kiafrika, masuala ya Afrika Mashariki na masuala ya dunia kiujumla. Labda neno lako la mwisho tu, na iwapo basi Tanzania yuko tayari, iwapo basi vita vya tatu vikubwa vitaanza.
Neno langu la mwisho ni kwamba hakuna anayependa vita. Sababu vita ina athari nyingi sana. Hata athari za kiuchumi na kupoteza maisha ya watu.
Ndio.
Huu wakati sahihi wa kuinua au wa kuinuka diplomasia.
Naam.
Hebu chini wayamalize haya mambo. Hii dunia, hatuna mahali pengine pa kuishi zaidi ya hii dunia. Hii dunia ni yetu sote.
Ndio.
Ni hilo tu.
Asante sana kakaangu kwa muda wako. Tutapatana tena kwenye vipindi vingine. Na asante kwa muda wako.
Aya, asante pia.
Naam.
Mtazamaji, huyo amekuwa ni Bwana Msuya ambaye ni rafiki yetu sana kwa muda mrefu, tumekuwa naye tangia mwaka jana, ambapo amekuwa akiweza kuzungumzia swala hili katika ubora wake, akiweza kuzungumzia vita hivi vya Israeli, vita dhidi ya Iran, ambapo Israeli anapigwa support dhidi ya Amerika. Mtazamaji wangu, ameweza kuzungumzia kwamba hangependa vita hivi viweze kupelekea vita vikuu vya tatu, na basi ameweza kusema kwamba hakuna mtu ambaye labda hapendi amani. Ameweza pia kuzungumzia jinsi ambavyo watu wameweza kuaga dunia kule Tel Aviv ambao ni makao makuu ya Israeli bana, majengo, miundo msingi imeweza kuharibiwa mtazamaji. Kule Tehran ambapo ndio mji mkuu wa Iran, ameweza pia kuona kwamba mabomu yameweza kulengwa kule, wananchi wameweza kupoteza maisha, watoto wadogo bana wanaangamia. Na kule Amerika pia hawajasazwa, manake baadhi ya wanajeshi wao watatu tumeweza kuwaona bana wakipoteza maisha na kuweza kutangazwa rasmi na Donald Trump ambaye ndiye rais wa Amerika. Swali la siku nakuuliza, Israel ana uwezo wa kuweza kupigana na taifa la Iran moja kwa moja bila usaidizi wa Amerika? Na swali lingine pia nakuuliza kwamba gharama ya maisha, uko tayari? Manake wanapofunga Hormuz ambapo ndipo mafuta asilimia 20 hadi 25 yanapitia humu duniani, e bana, umejipanga vipi? Manake hili huenda basi likakufikia kwa njia moja au nyingine, it must affect you. Na ndipo sana nauliza jioni hii ya leo, umejipangaje na vita hivi? Unaona kwamba vinakuhusu ama havikuhusu? Mtazamaji wa M04 TV, zungumza nami kwenye comment section, andika ujumbe mfupi na zidi kushare bana maoni yako, nitakuwa ninayasoma moja kwa moja hapa ndani ya chaneli ya M04 TV, tuweze kujua kwamba hali hii itakuwa inatupelekea kufika wapi kama taifa ama kama wana Afrika. Mtazamaji wa M04 TV, zungumza nami jioni hii ya leo, nipigie simu kupitia nambari hiyo ambayo ipo hapa kwenye screen yako mtazamaji wangu, niweze kujua kwamba unanipata ukiwa wapi, na basi vita hivi bana vya Amerika vitakuwa vinaonyesha kauli gani kwenye ulingo wa dunia. Mtazamaji wa M04 TV, zungumza nami, nami nitakuwa bana ninafanya hima kuweza kukuweka hewani. Zidi kukaribisha wenzako bana waweze kuungana nasi jioni hii ya leo. Ni ndani ya makala yetu ya M04 TV ambapo tuzungumzia haswa hili swala ambalo linatokea katika upande wa pili, vita hivi dhidi ya Iran kwa mataifa ya Israeli na Amerika bana, vitakuwa vinapelekea wapi dunia? Manake swala la kwanza imekuwa kwamba mafuta bana yatakuwa yanaathirika, gesi alivyozungumza Bwana Msuya bana hazitakuwa zinasafirishwa kwa ubora wake kutoka mataifa ya milki za Kiarabu. Mtazamaji wangu, naam, watakuwa wanapandisha bei, na ndiposa basi international market itakuwa inapata pigo zaidi. Manake sasa hivi bana, kama mafuta hayo yanahitajika kuweza kupeleka mkate dukani, bana, hautaupata huo mkate dukani, utapitia wakati mgumu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba unapeleka mkate huo dukani. Mtazamaji wa M04 TV, sijui unanitazama ukiwa wapi bana, simu zako ndo nangoja, maoni yako ndo tunachukua zaidi zaidi, tuweze kujua kwamba hili suala la Amerika na vita litakuwa linachukua mwelekeo upi jioni hii ya leo, mtazamaji wa M04 TV. Naam. Upande mwingine pia Iran waliweza kuachilia statement wakasema kwamba hawatakuwa wanamlenga Kenya, maanake Kenya bana, pana ushirikiano mzuri kati yetu na Iran, lakini hiyo haimaanishi kwamba labda hatutakuwa tunaathirika ama labda tutasazwa kwenye swala hili, maanake bana, sasa hivi hakuna adui, hakuna rafiki kwa Iran, maanake wanaachilia tu mabomu kwenda katika maeneo mbalimbali, wameachilia mabomu kuendelea katika taifa la Qatar, taifa la Jordan, taifa la Kuwait bana, wanapitia wakati mgumu zaidi kuweza kuangalia anga zao zinakaa namna gani. Manake humu nchini Kenya usafiri wa kuelekea katika mataifa ya Uarabuni uliweza kusimamishwa, na basi waziri wa masuala ya nje, zungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, akasema kwamba ni wito ambao serikali imetoa kwamba ndege hizo zisimamishwe, na pia iwapo unapatikana ama labda unafanya kazi katika Umoja wa Mataifa amba Umoja wa Milki za Kiarabu, United Arab Emirates, samahani, sorry, itakuwa basi unaenda kujiandikisha Ukishajiandikisha bana, we serikali ya Kenya iweze kujua kwamba ni watu wangapi ambao wanafanya kazi katika maeneo hayo, na basi iweze kujua kwamba jukumu la ulinzi wako ukiwa katika maeneo hayo utakuwa unakuwa ni unachukua mwelekeo upi, mtazamaji wa M04 TV. Kwa ni wakati mgumu ambapo sasa hivi bana, kama hupo nchini labda huko barani Afrika na labda wenzako ambao labda wameenda kutafuta mkate wa siku wanapatikana katika mataifa hayo bwana, ni vizuri kuwajulia hali, manake jinsi na kadri mabomu yanavyoanguka kule bana, ni unakuwa ni wakati mgumu zaidi kwa wenzetu upande wa pili. Mtazamaji wangu, kuna baadhi pia Wakenya, wa Tanzania, Waganda ambao wanafanya kazi zao vizuri katika mataifa hayo Iran, mtazamaji, mataifa ya Israeli. Ni wakati sasa hivi wa kuweza kuombea bwana na kuatilia dua haswa wenzetu wa Kiislamu wanapoendelea na mfungo wa Ramadhan. E bana, waweze kutilia dua bana, tusiweze kuyaona yote ambayo labda tumeyakisia na kuyafikiria yakiweza kuanza humu duniani. Mtazamaji wa M04 TV, kwa zungumza nami kwenye comment section, nitakuwa natafuta baadhi ya watu ambao wapo katika mataifa haya ya kule maeneo ya Uarabuni waweze kunieleza kwamba e bana, maisha yanakuwa namna gani, mtazamaji wa M04 TV, na kwamba pia upande mwingine basi watakuwa wameweza kukaa namna gani iwapo basi wewe ni Mtanzania, Mkenya, Mganda ambao unapatikana katika mataifa hayo ya milki za Kiarabu. Zungumza nami hapa kwenye comment section, nitumie ujumbe ama nipigie simu kupitia nambari hii ambayo inapatikana kwenye screen, mtazamaji wangu, nami nitakuwa ninafanya namna gani, nitakuwa nina usoma, kwa sababu makala haya yanatuhusu zaidi jinsi ambavyo bana uendelezo wa hali na maisha inaendelea, mtazamaji wa M04 TV. Kwa zungumza nami kwenye comment section, pigie simu hapa studioni bwana, nitakuwa natafuta wenzetu wawili watatu kabla tujaweza kuhitimisha, walio upande wa pili waweze kutuambia kwamba mataifa hayo ya Amerika ni kipi ambacho kinaendelea, manake pia huenda pana vita ambavyo vinaendelea kule, na basi labda ama watu ambao labda wanafanya namna gani. Acha nipokee simu hii yake Daktari Harris aweze kutuzungumzia. Hello daktari.
Habari za huko, habari za huko East Africa.
East Africa tuko wazima, ni mvua tu kwa wingi na tunasema kwamba ni baraka.
Da, kweli kabisa. Ilikuwa niko busy kidogo, utanisamehe.
Ndio.
Ya, nikasema ngoja angalau na mimi niweze kuongea mawili matatu kidogo kwa uelewa wangu kidogo.
Tutafurahia sana maanake pia ni mara ya kwanza tunakutana nawe hewani baada ya kupoteleana. Acha niweke wazi kwamba tumeweza kurejea kama chaneli ya M04 TV na pia tunachukua mwendelezo wakati ambapo dunia inakumbana na maswala ya kivita kule katika taifa la Iran, pamoja wakiweza kushambuliwa na mataifa ya Amerika pamoja na taifa la Israeli.
Sasa leo oje, mada ya leo inazungumzia nini?
Mada ni hivi vita, athari ambazo zitakuwa zinatokana na vita hivi. Manake swala ambalo tumeweza kuliweka wazi hapa ni kwamba bei za mafuta zitakuwa, mafuta na gesi zitakuwa zinapanda. Manake tumeweza kuangalia kwamba Tehran ama Iran wameweza kufunga pale mahali ambapo asilimia 20 hadi 25 ya mafuta yanapitia, nikizungumzia maeneo ya Hormuz, na bei za vitu na vitu kadhaa duniani, maisha, bei ya maisha ama gharama za maisha zitakuwa zinapanda. Wewe kama mtu ambaye upo katika maeneo hayo ama karibia na maeneo ambapo panaendelea vita hivi, na mtazamo wako ni upi?
Kwanza tunatakiwa kwanza tujue kwanza chanzo cha hawa Marekani huyu na Mwirani, kwa nini wamefikia hali ya sasa hivi.
Ndio.
Lazima kwanza tujue chanzo. Inawezekana miaka hiyo ulikuwa hata pengine hujazaliwa.
Bila shaka.
Huu ugomvi wa Irani na Marekani haujaanza leo, nafikiri tangu miaka karibia 70 huko.
Ndio.
Ugomvi wao ni wa miaka mingi sana.
Naam.
Mwirani pia alishai kuvamia kambi za kijeshi, lakini pia alishai kuvamia ubalozi wa Marekani, alishai kuwaua Wamarekani. Sasa baadhi tawala nyingi sana zimepita hapa Marekani, nyingi tu, nyingi sana zimepita, nyingi sana, nyingi sana. Lakini aliyekuja kufufua hilo balaa alikuwa ni George Bush. George Bush Alikuja kufufua hilo balaa wakati wa utawala wake.
Ndio. Ndio.
Lakini alikudumu sana, yeye akawa amepambana tu na mambo ya Iraki huko.
Ndio.
Alikudumu sana kwa sababu pia alikuwa na ugomvi na huyo Saddam Hussein wa Iraki.
Ndio.
Kwa hiyo akawa ameanza kudili na Iraki, wakawa wamesema kwamba hiyo Irani waiweke kiporo. Waiweke kiporo, utawala mwingine utakapokuja ya kuwashughulikia vizuri tu. Sasa kwa nini kuna ugomvi mkubwa?
Ndio.
Unapozungumzia Israeli, huwezi kumtenga Marekani hata kidogo.
Ndio. Naam.
Huwezi kumtenga Marekani na Mwisraeli hata kidogo, kwa sababu hapa kwetu tulipo Marekani, matajiri unaowajua wewe, matajiri wa hapa Marekani unaowajua wewe mpaka sasa hivi yupo huyu Elon Musk na wengineo wengi tu, sawa.
Ndio. Ndio.
Hawa watu ukiangalia chimbuko lao, sawa,
Ndio.
asili zao ni Uyahudini huko, asili zao ni huko kwa Uyahudini huko.
Ndio.
Walikuja kujenga hapa USA, lakini babu na mababu ni huko Uyahudini huko.
Ndio.
Hivi ni vitukuu si nini, lakini mababu na mababu ni huko kwa Wayahudi.
Ndio.
Walitoka pale, unajua kutoka hapo Israeli kuja hapa Marekani sio mbali. Kwa hiyo ugomvi uliopo ni kama vile mtu anamtetea nduguye asipate athari.
Naam.
Na ndio maana simu za Netanyahu kwa Trump zinakuwa ni nyingi sana. Sidhani kama wanaweza kukaa hata siku nzima wasiongea hata mara tano.
Ndio.
Lazima yani kwa siku wanaweza wakaongea si chini ya mara tano hata mara sita wakaongea.
Ndio.
Netanyahu na Trump.
Naam.
Sasa Israeli, huyu Irani yeye alishai kusema kwamba anatamani kuiondoa kabisa Israeli katika uso wa dunia. Katika maneno yake hayo Mwisraeli alichukizwa sana na hiyo kauli. Lakini Mwirani huyo pia ana ushirika wa karibu sana na Palestina.
Ndio.
Palestina na Israeli hawaelewani, japo ni ndugu katika historia ya Biblia. Hiyo ni somo jingine kabisa, ni refu sana hilo.
Ndio.
Kwa hiyo huyu Irani Mwiraki, huyu Mwisraeli alishaisema kwamba naye atamdunda Mwirani mpaka hakikishe kwamba hatobakisha hata majani, yani ilibaki vumbi tu pale Irani, kote maeneo ya nani kote ibaki nini wanasema vumbi, yani hata majani, hata jani moja lisisalie.
Ndio.
Kwa sababu vikundi vya Hamas pamoja na Hezbollah ni vikundi mwenyewe Mwiraki anasema na makundi ya kigaidi hayo ambayo yanafadhiliwa na Mwirani mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo yale makundi yamekuwa akimtesa sana Muisraeli.
Ndio.
Sasa Marekani naye kwa sababu ana hasira na Mwirani kwa muda mrefu alimweka kiporo.
Ndio.
Baada ya kumaliza kumchakaza Mwiraki na kuweka utawala wake, maana Marekani pale Iraki ameweka utawala wake pale.
Ndio.
Kaweka utawala wake pale Afu kuna mambo watu wengi labda walikuwa hawayajui kuhusu kwa nini Trump ameamua kuipiga Irani.
Ndio.
Kwanza ugomvi mkubwa ni kwamba anamkataza Mwirani asimiliki nyuklia.
Ndio.
Lakini Mwirani naye akawa anakaa na anasema yeye hatengenezi nyuklia, amesha tu walishakuja mpaka wakaguzi wa Umoja wa Kimataifa wakakagua hapo kwenye nani yake. Hizo zote ni mambo ya politics, ni mambo ya uongo.
Ndio.
Ni mambo ya uongo. Marekani hataki Mwirani amiliki nyuklia.
Ndio.
Sijui umenisoma hapo.
Nimekusoma.
Sasa Mwirani naye anajitutumua kumiliki nyuklia. Ni vitu hatari sana hivyo. Hata Kenya huko na Tanzania hamna vitu kama hivyo.
No.
Hivyo vikitengenezwa huko, yani ndani ya dakika 50 mnauawa wote.
Naam.
Ikibuliwa moja mnakufa wote. Sasa Marekani ni mjanja sana. Marekani anapigana vita ugenini, waga apigana vita nyumbani kwake.
Ndio.
Huyu jamaa ni mjanja sana. Huwa vita anaenda kupigana ugenini, ndio maana anaweka military base huko, alafu zikipigwa zinashambuliwa hizo military base, lakini nchi yake iko salama.
Ndio.
Lakini hata kwenye bahari ya Pacific, Marekani ameweka magnetic system.
ndio,
Ina maana pia huwezi kupiga bomu la nyuklia likatoka Uarabuni likaja kufika hapa Marekani. Kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
Hakiwezekani. Hakuna nyuklia ambayo Mwirani kama itengeneze ipige itoke Irani ipige mpaka majimbo ya USA, inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu kuna bahari kubwa sana pale.
Ndio.
Kwa hiyo tukirudi kwa Mwingereza, kwa nini anamsupport Marekani?
Ndio.
Mwingereza naye ana hasira na Mwirani pia. Yaani nikikuchambulia ya habari ya Mwirani na Marekani, ndugu yangu, sijui utalala ukiwa kwenye hali gani. Yaani kuna madude mengi sana katikati hapa.
Ndio.
Mwingereza kwa nini ameingia kumsapoti Marekani kwa kumruhusu atumie baadhi ya sehemu zake?
Ndio.
Unaifahamu kampuni ilikuwa inaitwa BP?
Nitakuwa naifahamu.
Ilikuwa inaitwa British Petroleum
ya kutoka kule maeneo ya Uingereza kama sijakosea.
Sasa ile kampuni bwana, aliyesababisha ile kampuni kufilisika na kuuzwa kwa bei cheap kabisa, alikuwa ni Mwirani.
ndio, Naam.
Mwirani alimkataza Mwingereza asichukue mafuta pale, na alikuwa anategemea sana Mwingereza yale mafuta pale.
Ndio.
Kwa hiyo ikalazimika aende akachukue Kuwait huko na sehemu za Yemen, lakini yalikuwa ni machache kwa sababu Irani yalikuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo Mwingereza alikuwa anachukua pipa nyingi sana, meli zake zilikuwa zinachukua mafuta hapo Irani alikuwa anachukua mafuta, meli inaweza ikabeba mapipa 90,000, mapipa 100,000 na kitu kwa meli moja. Yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo akienda kule, kwa sababu alikuwa anachukua kuli, akienda kule anachuja, anauza. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Mwirani baadaye akasema mimi sitaki kukuuzia mafuta tena. Kwa hiyo kampuni ya BP ilikuwa ishakuwa na wigo mkubwa, akalazimika kumuuzia Mfaransa ambaye ndio kampuni ya Puma Energy sasa.
Ndio.
Sasa Puma yule alimnunua BP, maana Puma ni Mfaransa.
Ndio.
Sasa yule ndiye alinunua BP, British Petroleum.
Ndio.
Kwa hiyo Mwingereza naye ana kiporo chake ambacho alikuwa amekiweka kwa ajili ya kumchukia huyo Mwirani pia. Na sijui unanielewa hiyo historia vizuri kaka?
Nakuelewa unavyoileta.
Mwirani aliwekwa kiporo kwa muda mrefu sana. Aliwekwa kiporo na Muisraeli.
Ndio.
Aliwekwa kiporo na Marekani wetu huyu tuliye naye hapa.
Naam.
Aliwekwa kiporo na Mwingereza.
Ndio.
Huyo Mwirani. Kwa hiyo Marekani kwa muda mrefu amekuwa akizishawishi nchi ambazo zimezunguka Irani kuwa mamluki.
Kuishambulia.
Na amefaulu kuzishawishi nchi takriban karibia 11 ambazo zinamsapoti Marekani japo ni za Kiarabu.
Ndio.
Katari huko maeneo ya Falme za Kiarabu, huko Kuwait na wapi na kwingineko kote.
Ndio.
Kwa hiyo Marekani kwa muda mwingi sana ili aweze kumpiga Mwirani alikuwa anajitahidi sana kutengeneza mazingira ya kuweka mamluki yake katika hizo nchi zingine.
Ndio.
Ili atakapoanza kumpiga Mwirani basi Mwirani akose support ya zile nchi. Na ndicho kinachofanyika sasa.
Ndio.
Nadhani mshaona pale Dubai alishakuwa mbaya, na hata kwenu hapo Kenya nilikuwa naongea na mtu ananiambia pia ndege za Emirates pia ziko hapo uwanja wa Jomo Kenyatta.
Ziko maeneo Moi, maeneo kiwanja cha Moi kule Mombasa zilionekana jana.
Mombasa, lakini hata kule Tanzania Dar es Salaam na Kia zipo hizo ndege za Emirates.
Ndio.
Shirika lile sasa hivi aliingizi hela kwa sababu alishakuwa mbaya. Lakini hiyo yote Marekani yeye atakuja kuwa compensate hao, wala hakuna shida.
Ndio.
Aliwaambia hata ndege zanyu hata mkisimamisha hamna shida, nitawacompensate tu hiyo loss mlioipata. Marekani amejipanga sana kwa sababu Israeli tu mwenyewe peke yake ameandaa zaidi ya trilioni 7.5 kwa ajili ya kupigana vita ya Irani. Yaani bajeti yake ameandaa zaidi ya trilioni 7.5 kwa ajili ya kupigana vita ya Irani. Sasa hiyo trilioni 7.5 nazungumzia T shillings ya Tanzania, sio hela ya Kenya.
Naam.
Kwa hiyo hii vita hii si ya kuisha leo wala kesho, kwa sababu bajeti ilishaandaliwa muda mrefu.
Ala.
Marekani naye ameandaa zaidi ya trilioni 11.9 kwa ajili ya kumpiga Mwirani.
We.
Kwa hiyo Mwirani asije akafikiri kwamba yuko salama, usalama haupo. Huyu Ayatola huyu, Huyu Ayatola huyu kuuawa kwake kuna mambo mengi, sio hilo tu kwamba hii ya mambo ya nuclear sio na nini, hapana.
Ndio.
Unajua Ayatola alishai kuua wanafunzi wa vyuo vikuu zaidi ya 15,000 pale Irani waliokuwa wakipinga utawala wake wa kifashisti. Kwa hiyo akawa amezima internet kama kilichofanyika kule East Africa, nchi yenu ya jirani ya Tanzania, waliofunga internet halafu watu wakapoteza maisha.
Naam.
Sasa Irani hiyo mambo ilifanyika na wanafunzi wa vyuo vikuu zaidi ya 15,000 walipoteza maisha, na wakawa wanalia sana kwamba tunaomba Marekani tusaidie.
Ndio.
Kwa hiyo hii kauli ambayo ameitamka Trump katika hotuba yake ya hivi karibuni, maana yake ni kwamba anataka kurevenge about wale watu ambao pia waliuawa pale Irani.
Tarehe Ndio.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi.
Na labda nikirejea pande mwingine, wewe kwa ufahamu wako unadhani kwamba mbona washirika wa Iran ama Iran allies, zungumzia Russia, zungumzia China, zungumzia mataifa kama Bolivia, mbona yamekaa kimya wakati huu ambapo mwenzao anapigana? Ni kwamba iwapo wataingilia vita hivi basi ndo chimbuko kabisa la vita vya dunia vikuu vya tatu.
Kwanza nikuambie jambo moja.
Ndio.
China hawezi kupigana na Marekani.
Naam.
China hawezi kupigana na Marekani.
Ndio.
Mchina unayemuona leo uchumi wake mkubwa sana unamtegemea Marekani. Ukienda sehemu za Taipei,
Ndio.
Ukienda sehemu za Chengdu na baadhi ya miji kama huko Shanghai na Beijing, lakini nimezungumzia sana miji mingine ya pembezoni hiyo.
Ndio.
Chengdu pamoja na Taipei.
Ndio.
Kuna viwanda vya Marekani vingi sana huko.
Ndio.
Hata kampuni ya Apple kiwanda chake kipo huko China.
Ndio.
Kinatengeneza laptop pamoja na simu za iPhone. Wakishatengeneza, Marekani ndiye anaanza kuproduce duniani. Yaani ana produce huyu alafu huyu ana distribute duniani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna commission anayoipata Mchina pale. Wameingia mkataba wa ardhi wa kujenga kiwanda kwenye ardhi ya China, lakini supplier ni Marekani mwenyewe. Made in USA, lakini kiwanda kiko China.
Naam.
Na sio hivyo, kuna vitu vingi sana.
Ndio.
Hata Mkorea naye ana viwanda China pia, Mkorea wa Samsung naye ana viwanda China pia.
Ndio.
Huyu Mkorea wa Kusini huyu naye ana viwanda China vya kutengeneza product za Samsung.
Ndio.
Sijui umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Ehe. Kwa hiyo kwa swala la Mchina kupigana na Marekani, hilo mlisahau kwanza, halipo.
Naam.
Halipo kabisa. Tunakuja kwa bwana Putin.
Ndio.
Huyu Putin ni ndumila kuwili.
Ndio. Ndio.
Putin anampumbaza Mwirani na Mwirani anaamini kwamba Putin yuko pamoja naye, lakini sio kweli. Putin yuko pamoja na Mwisraeli.
Ala.
Kama ulikuwa hujui sasa ndo nikupashe.
Ala.
Putin yuko na Mwisraeli, anampumbaza tu Mwirani tu ajione kwamba hajaachwa, lakini kiuhalisia pale, yani hao sio washirika wa karibu wa Mwirani, ni waongo hao.
Ndio.
Hao ni wanang'ata na kupuliza. Yani mwisho wa siku Mwirani anakuja kujikuta yuko peke yake, kwa sababu vile vinchi ambavyo vimemzunguka vile ni mamluki ya Marekani. Umeona?
Ndio.
Sasa yeye mwisho wa siku anakuja kujikuta mtupu, na mwisho wa siku hiyo taifa la Irani utakuta linakuja kutoweka kabisa duniani lisiwepo.
Allah.
Ehe. Hiyo ndio habari iliyopo. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kubwa sana sana sana.
Manake nafahamu na acha nishukuru kwa niaba ya mtazamaji anayetazama na atakayetazama kipindi hiki. Manake wengi tumepotea na zile labda sintofahamu kwamba Putin ni mshirika wa Iran na kwamba hajamsaidia. Kumbe sivyo tunavyodhania jamani.
Putin ni mshirika wa Netanyahu wa Israeli. Putin ni mshirika, unapomzungumzia Putin, huyo ni mtu ambaye ana asili ya Israeli huyo.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Naam.
Hilo kwanza mtakiwa mlitambue hilo. Warusi wengi sana wana asili za Israeli. Sawa?
Ndio.
Hiyo jambo natakiwa mlielewe, fuateni historia jamani.
Ndio.
Umeona? Jaribuni kufuata historia alafu mtapata faida nyingi sana. Huyu Mwirani atakuja, alafu Mwirani watu wengi walikuwa wanajua ni Mwarabu. Yule sio Mwarabu, yule ni Mburush. Kama ulikuwa unajua Mwirani ni Mwarabu basi pole sana. Yule ni Mburushi yule.
Allah.
Yule ni Mburushi yule. Jamii ya watu wa Kuwait hao na nini, lakini yule sio Mwarabu, na ndio maana Waarabu pia wamemtenga yule.
Nimeona tuliona juzi kwenye vyombo vya habari Saudi Arabia wakisema kwamba watamuunga Marekani kwenye kulinda.
Kwa sababu sio mwenzao, yule sio Mwarabu yule.
Allah.
Yaani sio Mwarabu kabisa, ni sawasawa na Ulaya inavyomtenga Mturuki.
Ndio.
Kwa sababu Mturuki, nchi za Ulaya zenyewe haziamini katika Uislamu.
Ndio.
Mturuki akabaki na misimamo yake kwamba yeye atabaki kuwa Muislamu.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku akawa kama ametengwa, yuko kivyake tu Mturuki. Nchi za Ulaya zimuungi mkono.
Ndio.
Sijui umeelewa mpaka hapo?
Nimekuelewa vizuri.
Ehe. Kwa sababu watu wa Ulaya wao wenyewe hawataki ndani ya eneo lao kuwepo na nchi ya Kiislamu. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Kama vile unavyoona Morocco anavyong'ang'ania kwamba asiitwe Mwafrika.
Maanake ukaribia wake na Uhispania.
Hispania huko.
Ndio.
Sawa, ambao Hispania huko ni pia ni Ulaya. Sawa?
Ndio.
Sasa Morocco anatamani sana awe karibu na Spain huko. Aingie huko, asihesabika Afrika huko.
Naam.
Lakini imeshindikana kwa sababu Jiografia bado inamtupa nje. Yaani hapo mchawi ni jiografia ndio inamtupa nje. Hizo ni historia tu chache nakupa, lakini bado tu kwenye mada ya Irani na Marekani.
Kabisa.
Kiuhalisia hii vita si ya kuisha leo, wala si ya kuisha kesho.
ndio, Naam.
Sio vita ya kuisha leo wala kesho, lakini pia Marekani hana ugomvi na Wairani, yani raia wa Irani kama raia wa kawaida.
Ndio.
Yeye ana ugomvi na utawala wa ule utawala ule kuanzia ikulu yenyewe ile mpaka ngazi zingine. Hiyo yote amepanga Bwana Trump kuhakikisha kwamba anateketeza utawala wote ule. Na hasa nikupe faida nyingine.
Ndio.
Mpinzani mkuu wa Iran,
ndio,
yani mpinzani mkuu wa yule mtu wa opposition, kama ulikuwa ujui ndo nikupe faida uijue leo, na utakala nayo, utalala nayo, na utawaambia Wakenya wote na huko East Africa yote wapate walijue hilo.
Ndio.
Iko hivi hapa, hii kitu kinaenda kwa strategy.
Naam.
Strategy ambayo inaenda nayo, vitu ninavyokuambia si kwamba nasoma, ni vitu viko kichwani mwangu Ya sasa kuna mtu huyu bwana mpinzani wa pale Iran, ambaye alikuwa anakinzana sana na huyu bwana Ayatollah,
kabisa. ndio, ndio,
yule bwana kwanza mke wake amemtoa kule North Carolina, ni hapa Marekani.
ndio, Marekani, ndio.
Kwa mke wake ni Marekani ambaye alisilimu.
Naam.
Alisilimu akawa Muislamu, akaolewa na huyo bwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna uwezekano, japo si habari ya uhakika 100%, lakini kuna uwezekano, baada ya kufurumusha hiyo dola ndani serikali iliyopo sasa hivi ya Iran, basi kuna uwezekano bwana Shemeji akawekwa pale kuongoza ile nchi, ili uranium pamoja na madini ya uranium pamoja na mafuta, yarudi kule Marekani ukweni.
naam, ndio, ndio, Allah. Manake nakubaliana nawe kwenye swala hilo, huku nikifahamu kwamba inakuwaje Amerika wanakuwa na intelligence ya kwamba kiongozi Ayatollah Khamenei yuko kwenye jengo fulani na anafanya mkutano, na wakati huo huo akishirikiana na Israeli wanaachia bomu linamua kiongozi wa nchi.
Intelligence, unajua kuna Central Intelligence Agency ambayo ni CIA,
ndio,
na kuna FBI. Hizi ni mamlaka mbili tofauti ndani ya Marekani.
Naam.
FBI hao ndo wametapakaa dunia nzima.
Ndio.
CIA inadili na usalama wa taifa wa ndani ya Marekani.
Ndio.
FBI inadili na usalama wa taifa wa Marekani nje ya Marekani. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
FBI inadili na usalama wa taifa wa Marekani nje ya Marekani.
Ndio.
Yaani hiyo ni foreigner, sawa?
Naam.
Alafu Central Intelligence Agency ni inadili na usalama wa taifa wa ndani. Kwa hiyo CIA wanapambana na maadui wa ndani, FBI wanapambana na maadui wa nje, kuhakikisha kwamba Marekani inakuwa salama.
Ndio.
Na bila shaka utakuwa umenielewa vizuri.
Nimekupata vizuri na siko peke yangu, kwa mwanamufu pia anayekutazama, anayesikiza pia sauti yako, nadhani anaelimika vinavyofaa.
Kwa hiyo hawa kuja kumnani Marekani hivi, yani Marekani anapata fununu nyingi sana, na ndio maana walimchukua Bwana Maduro, amelala chumbani kwake na mkewe, akajikuta tu kwamba bwana, ndege hizo hapo zinakusubiri, ni kupanda ndege kwenda Marekani, hakuna mjadala
kwenye jengo lake.
Hakuna mjadala.
Natisha zaidi.
Sijui umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Kwa sababu wanaokuuza ni watu wale wale ambao unakuwa nao umo umo.
Marekani anachokifanya ananunuaga majeshi ya nchi husika.
Naam.
Anachokifanya ananunuaga ma intelligence wa nchi husika.
Naam, naam.
Kwa hiyo yani wale anawapa pesa kwa kazi ya intelligence informer tu basi, yani anawalipa pesa kwa kazi ya intelligence informer tu basi.
Ay, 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 ay.
Kwa hiyo wakishamfanyia hizo information wanawapa. Unajua CIA moja, no FBI moja, anaweza akapata taarifa za watu si chini ya 6,000.
Ndio. Naam.
Yani FBI ofisa moja FBI anaweza akapata information za watu kutoka sehemu mbalimbali, watu zaidi ya 6,000 kwa FBI moja tu.
Naam.
Moja tu.
Naam.
Yes. Kwa Marekani intelligence informers ni wengi sana kuliko FBI officers. Sasa anaendelea kuwa salama, na ukiona mtu ambaye kwa mfano wapo watu ambao walihusika kuuza mechi.
Ndio.
Wakamuuzia Osama bin Laden.
Ndio.
Akaenda kulipua akaja kulipua Pentagon hapa Marekani.
Naam.
Lakini wale watu walinyongwa, wale walikuwa kama 9 hivi.
Ndio.
Baada walikuwa ni watu wa intelligence walifanya usaliti, lakini walinyongwa. Serikali ya Marekani iliwanyonga.
Ndio.
Kwa sababu walipeleka habari kwa Osama bin Laden akafanikiwa kudondosha Pentagon.
Ndio.
Na baadhi ya balozi za huko kwenu na za Tanzania huko.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo hivyo ndo hayo mambo yako hivyo. Na hapo kwenu nyinyi Marekani pia na military base yake kubwa sana, na katika nafikiri ndiye anayetegemea kwa East Africa.
Ndio.
Military base hapo Kenya ndo anaitegemea sana kwa East Africa. Kwa nafikiri kwa Afrika ziko kwa nani, kwa sababu kuna Djibouti pale kuna military base.
Ndio.
Djibouti.
Ndio.
Nigeria kuna military base ya Marekani pia.
Ndio.
Kwenu hapo Tanzania sina uhakika kama ipo, sina uhakika sana. Hamna, Tanzania hakuna. Tanzania hakuna, lakini kwenu ipo.
Ndio.
Ambayo ina regulate mpaka mambo yote ya huko Tanzania na nchi zingine za Uganda na wapi.
Ndio.
Kote huko.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo huyu jamaa amejipanga kwa budget ya zaidi ya trilioni 11.9. Muirani naye na ni Muisraeli naye kajipanga kwa trilioni 7.5. Hawa wamejipanga kumpiga Muirani kuhakikisha kwamba anywe hata maji. Kwa hiyo hii vita ni kubwa sana. Hii vita ni kubwa, inaweza ikaenda kuwa huko ikaja kuwa vita kama ya Armageddon. Ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Alichofaulu Marekani, alitengeneza zile nchi ambazo zimemzunguka Mwirani kuziweka karibu na kuwa marafiki.
Ndio.
Hoteli nyingi unazoziona Dubai pale, wamiliki asilimia kubwa ni wa Marekani.
Allah.
Zile hoteli unazoziona Dubai pale, waliojenga Dubai asilimia kubwa ni wa Marekani. Ndio investors wakubwa pale. Unajua unapozungumzia Dubai, Hizo UAE, kama ushasoma Biblia, basi ukumbuke kwamba ndio ilikuwa miji ya Sodoma na Gomora zamani, kama ulikuwa hujui.
Naam. Sina habari kwa hilo daktari.
Ya sasa hizo ndio ilikuwa miji ya Sodoma na Gomora zamani, enzi hizo.
Kibibilia sasa, ehe.
Ina maana baadaye ndio ikaja kuwa Dubai unayoiona leo hii. Lakini ndio ilikuwa Sodoma na Gomora ile. Ile miji ya Sodoma na Gomora ndio ile unaoona leo, ndio hiyo huko maeneo ya Abu Dhabi kule Dubai hapo. Yani UAE, yani United Arab Emirates.
Inang'ara.
Yote ndio ilikuwa Dubai, ilikuwa nani, Sodoma na Gomora tupu.
Ndio.
Ilikuwa ndio sehemu maovu yote ya dunia hii.
Allah.
Lakini hata sasa bado ufuska huko mwingi sana Dubai.
Kando na dini.
Yaani ufuska mwingi sana, mwingi sana, kuna ushenzi wa kila namna pale. Hapa hapo Dubai.
Wale ambao hatujafika hatuna habari ya hayo.
Sasa Mwirani amemtishia mfalme wa falme za Kiarabu.
Ndio.
Kwamba akizinania anaweza akamdondoshea Burj Khalifa.
Jengo la Burj Khalifa ni kubwa sana
kule Dubai.
Kwa hiyo akawa anamwambia, lakini akamwambia anaweza nikadondosha humo. Sasa Marekani anazidi kuweka ulinzi mkali sana pale Burj Khalifa kuhakikisha kwamba hakuna nani yoyote atakayeweza kurushwa kombora lolote atakaweza kurushwa pale kuweza kulizuru lile jengo.
Ndio.
Kwa hiyo Marekani kashaweka ulinzi wake wa kutosha pale.
Inakuwa ngumu sana. Daktari, labda
Anaweza akapiga hizo zikawa zinarudi tu.
Ndio. Labda nikupeleke kwenye swali lingine. Labda sasa unachukuliaje hawa marafiki wa Kiafrika? Tuzungumzie labda taifa la Iran kwa mfano, lina marafiki humu barani Afrika, mataifa mengi tu. Taifa la Israeli marafiki wake wa kwanza humu barani Afrika, anazungumzia Kenya kwa mfano. Amerika pia ana urafiki mrefu na taifa la Kenya, na manake pia airbase yao iko hapa katika kaskazini mwa Kenya. Unazungumziaje athari zipi ambazo huenda zikajitokeza katika vita hivi iwapo basi Iran atashindwa kuwafikia baadhi ya majengo na baadhi ya vitu ambavyo ni vya thamani sana kwa Amerika na Israeli kule katika milki za Kiarabu humu barani Afrika? Kutakuwa namna gani? Hali ya kimaisha, hali ya usalama utakuwa namna gani vita hivi vinapoendelea?
Kwanza nikutoe wasiwasi wa kitu kimoja.
Ndio.
Marekani hana habari na vinchi vya Afrika kabisa.
Ala.
Huyu Marekani tuko naye hapa kwake hana habari na vinchi vya Afrika hivyo, hana habari hiyo.
Naam.
Hana habari na kupiga si vinchi vya Afrika. Anajua akivipiga vile vinateketea moja kwa moja tu.
Very delicate.
Haviwezi kunyanyuka tena.
Ndio.
Hana habari hiyo Marekani, brother. Sisi tunaongea nao wabunge wa Senate, tunaongea nao hapa.
Ndio.
Sana tu. Tunaongea nao sisi huku, unajua huku kwetu waziri unapiga naye story ni mshikaji tu wa kawaida, sio kama kwetu huko East Africa waziri ananata anatembea kama vile yani ni Mungu yani, hapana.
ndio, Ndio.
Hawa tunapiga nao story, tunaenda nao kwenye ma KFC huko. Tunapiga nao story sana tu, yani ni masera tu wa kawaida tu.
Ndio.
Kwa hiyo mastori mengi sana tunapiga sana hawa ma ministers hao.
Ndio.
Sijui umeelewa, wengine ni washikaji zetu tu wengi sana tu.
Ndio.
Kwa hiyo Marekani hana muda wa kuanza kupigana na nchi Afrika. Sasa Marekani atapigana na nchi gani?
Ndio.
Labda nikuulize tu, yani Afrika kuna nchi gani anaweza kapigana Marekani, kapigana na Marekani hapo hivyo?
Sidhani, maanake ni mfadhili wa masuala mengi ya silaha barani Afrika. Kwa
hata zingeungana nchi zote za Afrika bado haziwezi kupigana na Marekani zote. Zote. Kwa sababu hazina silaha ya kupigana na huyu jamaa bwana. Tusidanganyane hapa.
Naam.
Wenzenu wanatumia nyuklia, nyinyi mnatumia bunduki ya mkono. Yaani huko walishatoka. Yaani huko walishatoka zamani sana huko.
Ndio.
Karne ya 17 huko walishatoka kitambo sana huko.
Naam.
Sawa.
Ndio.
Wakati nyinyi mnapigana kwa kushika bunduki, wenzenu washatoka huko.
Ehe.
Mtu anayepigana amevaa suti, amekaa kwenye kompyuta tu.
Amevaa huko tunavaa kombato.
Amekaa kwenye kompyuta pale, anakula kiyoyozi pale, akibonyeza dude moja tu pale, huko ni shida tupu huko. Umeona? Hii ina maana hiyo teknolojia hiyo ya kushika mabunduki mkononi hayo ishapitwa na wakati hayo.
Unajua daktari, nacheka manake siku za hivi karibuni kule nchini Uganda Museveni pamoja na mwanawe wamekuwa na kidomodomo kingi sana, lakini tangia vilivyoanza vita hivi hakuna hata yeyote anayeposti chochote mitandaoni.
Yaani iko hivi. Afrika nzima hapo hakuna yeyote anaweza akaanza kuongea ushombo shombo kuhusu Marekani.
ndio Bala.
Sawa?
Ndio.
Sana sana Marekani atakachomhukumu huyo Mwafrika atamwekea economic sanction,
vikwazo. Ndio.
Vikwazo vya kiuchumi, na kama atamwambia marufuku kuingia kwangu, sawa?
Naam.
Basi hiyo ndio adhabu ambayo inawafaa Waafrika tu, hakuna adhabu nyingine.
Kwamba wafe njaa, tusiwaue, wafe njaa.
Wafe njaa tu, baadaye wapige magoti waombeombe, basi watasamehewa.
Basi maana wakishawekewa hivyo basi anapiga magoti, bwana, tunaomba ku apologize nini na nini. Anasema pumbavu zenu nyinyi, msinichezee mimi nitawashughulikia kweli kweli. Umeona? Lakini Marekani kwa eti aanze kupiga Waafrika kwa manyuklia, hana muda huo bwana. Hiyo biashara haipo.
Naam.
Haipo kabisa, hawezi kufanya hizo mambo. Hawezi.
Nakubaliana na wewe, manake siku za hivi karibuni sio nchini Kenya peke yake, kule Tanzania, kule Ghana na baadhi ya mataifa kutoka humu kusini mwa Afrika, wanajeshi wengi tu wamechukuliwa na yule ambaye ni kiongozi wa taifa la Russia, zungumzia Putin, kwenda kuwaweka katika mstari wa mbele wapigane vita dhidi ya Ukraine, na wengi wameaga dunia, daktari. So nakubaliana nawe.
Alafu nilisahau pia Ghana nako kuna nilisahau pia Ghana nako kuna military base ya nani ya Marekani.
Ndio kabisa, kule kwa kufu.
Iko pale military base iko pale.
Ndio.
Ya iko nimesahau ipo pale.
Ehe. Ko ya.
Kwa hiyo kwa hiyo ni kwamba unapomzungumzia Mwirani mwisho wa siku atakuja kubaki peke yake, sababu Waarabu hawamuungi mkono kwa sababu sio Mwarabu mwenzao.
Ndio.
Ukija kwa bwana Putin, yule ni mnafiki muongo, yule anawadanganya, anapumbaza watu. Yule pale yule ni anamuunga mkono Mwisraeli yule. Unaona? Lakini ukija kwa bwana Donald Trump anamuunga mkono Mwisraeli kwa sababu ni ndugu yake. Kwa hiyo hapa Marekani matajiri wakubwa ni Wayahudi.
Hello.
Wewe unapowasikia wakina Don King, wakina nani, hao wote ni matajiri wakubwa.
Kiyahudi.
Washikaji zake kwanza Trump. Kwa sababu Trump unajua historia yake vizuri.
Ninachojua kwamba ana hela pia ndefu, lakini sijajua.
Sio tu ana hela, Trump alikuwa mcheza mieleka.
Ndio.
Yaani Trump alikuwa mcheza mieleka, washikaji zake ndio hao kina John Cena, ndio washikaji zake hao.
Kwa ni mtu ambaye pia ana uhuni fulani.
Yaani hiyo ni muuni kweli kweli, na ndio maana Trump anamjua vizuri sana Nicolas Maduro.
Ndio.
Nicolas Maduro yule ni bad boy yule, mtoto wa mtaani kabisa yule. Umeona?
Ndio.
Yaani yule ni tena ni yani mambo ya madawa ya kulevya ameuza sana. Alafu isitoshe katika nchi ambazo zinaongoza kwa mateja, yani mateja wa kutumia madawa ya kulevya hapa duniani ni hapa Marekani.
Ndio. Naam. Naam. La.
Na Maduro amehusika sana kuuza madawa ya kulevya katika majimbo ya Amerika mengi.
Naam.
Ndio maana akakwambia Maduro hataweza kutoka kizuizini.
Atakuwa milele kabisa.
Kale kamama kalivyochukua nchi pale kakaifanya kanaanza kupiga kidomo domo.
Ndio.
Trump akakwambia tulia. Tulia kabisa, ni wewe umewekwa hapo, tulia.
Aha.
Niache nimshughulikie Maduro.
Ndio.
Hawezi kurudi kwenye hiyo nani ikulu ya hapo nani ya hapo Venezuela.
Ndio.
Yaani swala la Maduro kurudi pale Venezuela hilo sahau.
Aha. Aha.
Alipo.
Haya, sasa basi nadhani umetutoa upumbavu, acha niseme umetutoa upumbavu sana, na nadhani sasa hivi Mwana M04 TV ana uwezo wa kuweza kuelewa kwamba hivi sio vita ambavyo labda huenda vikaleta vita vya tatu, na pia huo labda mchezo ambao anaucheza Putin kwa kumdanganya kwamba kumdanganya Iran kwamba yuko pamoja. Maanake ni juzi tu mwaka jana ukielekea kuisha tuliweza kuona Putin alimpa nafasi Khamenei akiwa hai, nafasi ya kuweza kujaribu silaha zake za kivita, alimpa nafasi anga aweze kujaribia, lakini sasa hivi umetutoa upumbavu na tumeshajua mahali kila mmoja amesimama katika vita hivi, na tunashukuru sana daktari.
Kumpa mtu anga ajaribie afanye nani, unaweza ukasema amempa, kumbe Khamenei alikuwa amelipa hela pale ili aweze kufanya alifanya kulipa hela aweze kufanya majaribio ya hizo nyuklia zake kwenye anga la Russia.
Ndio.
Lakini kiuhalisia ni kwamba Putin hawezi kupigana na Trump.
Ndio.
Hawezi.
Naam.
Hawezi kupigana na Trump yule kwa sababu kuna mambo kadhaa ambayo Putin anapata faida nayo pia kutokana na Marekani. Kwa hiyo ni ngumu sana kupigana na Donald Trump.
Naam.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Naam, tukimalizia tu daktari, ningependa uhakiki hili, uweze kuhakiki swala hili. Alipokuwa anataka Amerika, alipokuwa anamtafuta na kumwangalia yule Muammar Gaddafi, wengi ambao ni viongozi wa bara Afrika walipewa onyo wanyamaze. Sasa hivi vita vinavyoendelea kule ni rais wa nchi ya Kenya tu, William Samoei Ruto, ambaye amejaribu tu kuonyesha kwamba labda anapinga ushambulio wa Iran kwa mataifa ya milki za Kiarabu. Kiujumla, unadhani mbona marais ama viongozi wa Afrika wamenyamaza katika swala hili? Wadhani kwamba litakuwa ni uoga? Swala la kwanza.
Ruto ameongea nini?
Ruto aliweza kukashifu mashambulizi ya Iran kwa mataifa ya milki za Kiarabu na akasema kwamba sio njia ya kuweza kukaa kwa undugu bora, labda kiufupi nikiweza kuyasema. Kwa aliweza kukashifu Iran kuishambulia Qatar na milki za Kiarabu, mataifa mengine zungumzia kama vile Kuwait. Kwa aliweza kuyazungumza, lakini Wakenya waliingia wakaweza kumkataza, akamwambia bana, hapo usitie mdomo eh. Manake sisi hatuna hata uwezo wa kuliweza kusimamisha hata bomu moja ama hata drone moja kutoka kule mataifa, katika taifa la Iran. Kwa kiujumla, nadhani kwamba ni vivema kusema uoga umeweza kuingia na bara la Afrika haliwezi likazungumza tena.
Kama nilivyokuambia mwanzo,
Ndio.
Marekani hana muda na watu wa Afrika. Watu wa Afrika ni watu wa kuombaomba misaada tu hao.
Naam, naam.
Sawa? Yaani watu wa Afrika ni watu wa kuombaomba misaada. Hana yani sasa watu ambao wanakulilia misaada muda wote, si mwisho wa siku unaona tu hawa ni poor family tu hawa wanahitaji kusaidiwa tu.
Ndio.
Sasa huyo Ruto huyo naye amejifanya kama anapaza sauti kidogo, japo sauti yake haiwezi kusikika sana.
Ndio.
Ni sasa unachukua ndoo ya maji unamwaga baharini ukitegemea bahari itajaa. Sasa inakuwa watu watakucheka kwamba unachukua ndoo ya maji unamwaga baharini iweze kujaza bahari.
Ndio.
Hii inakuwa kidogo hili swala kwa mfano nikupe mfano mmoja.
Ndio, ndio.
Nikupe mfano mmoja mwepesi sana.
Naam.
Kuna kipindi fulani kulitokea ugomvi ulitokea ugomvi wa maneno, ulikuwa ni ugomvi wa maneno kati ya Bwana Kim Jong pamoja na rais wakati huo wa hapa Marekani, alikuwa sio, alikuwa ni nani, I think alikuwa si, nadhani alikuwa ni Barack Obama, yes.
Ndio. Ndio. Naam.
Lakini ikaonekana nchi yoyote ambayo itakuwa inamuunga mkono Kim Jong hapo pia hata kuna ubalozi wake, basi hiyo nchi iondoe ubalozi wa Kim Jong.
Ndio.
Tanzania kule kulikuwa na ubalozi wa Korea Kusini, Korea Kaskazini.
Ndio. Ndio.
Uliondolewa na raia wake wote waliondolewa pale. Kumbuka ile ilikuwa ni vita ya maneno tu.
Ndio.
Maana yake ni kwamba nchi ambayo ingeendelea kumkumbatia Kim Jong ambayo ni mshirika wa Marekani, basi hiyo nchi ingewekewa vikwazo vya kiuchumi.
Ndio.
Na vikwazo vya kiuchumi, nchi za Kiafrika adhabu yao kubwa ni vikwazo vya kiuchumi, ndio adhabu inayowafaa hiyo.
Wafe njaa.
Kwa sababu wao wenyewe kufanya taxation iliyokamilika, wakusanye kodi kikamilifu, hawana.
Ndio.
Wao wamezoea kuwa ni kutega bakuli tu, kuombaomba.
Naam.
Kwa hiyo hao adhabu yao kubwa ni kuwawekea vikwazo vya kiuchumi tu basi. Ukishawekea pale unakuwa umewamaliza tu. Wala huna haja ya kutumia nyuklia yao. Nyuklia yao ni hiyo kuwekea economic sanction. Basi ndio adhabu yao hiyo.
Ndio.
Watalia machozi, mwisho wa siku watakuja kupiga magoti kwamba bwana mkubwa, tunaomba utusamee. Umemsikia Samia Suluhu Hassan anasema tunaomba wakubwa huko wakae meza moja wazungumze mambo yaishe.
Ndio.
Maana sisi ndo tutateseka kupita maelezo.
Naam.
Umeelewa? Labda nikwambie jambo moja.
Ndio.
Mashirika mengi ya meli duniani yanayosafirisha bidhaa zao kupitia Ghuba ya Uajemi, kwa maana ya hapo Irani na baadhi ya nchi za Kuwait na wapi,
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi zile ambazo zilikuwa zimeshavuka mipaka zinaendelea na safari kwenda huko zinakokwenda, lakini zile ambazo zilikuwa hazijavuka mipaka haziwezi kuvuka tena.
Hiyo kwisha.
Nikwambie jambo linalokuja ni balaa kubwa sana bro. Haziwezi kuvuka tena kwa sababu wengi wao wameenda kuongea na kampuni za insurance. Lakini baadhi ya kampuni za insurance zimekataa kuwapa insurance. Na mizigo huwezi kuisafirisha bila kuwa na insurance.
Lazima uwe na insurance.
Yaani hata mimi nikichukua pesa nyingi nikakutumia huko Kenya lazima niziwe na insurance. Hii kesi zimepotea, basi ile kampuni ya bima itani compensate mimi hizo gharama. Kwa hiyo kampuni zimekataa, kampuni za bima zimekataa kwa sababu zinaogopa kupata hasara. Kwamba tunakukatia bima alafu mzigo wako unaenda huko meli inalipuliwa. Kwa hiyo maana yake sisi tutalazimika tulipe mzigo wote ambao uko katika zile meli. Hatutaki.
Kweli.
Kwa hiyo kampuni za bima zimekataa. Sijui umeelewa mpaka hapo?
Nimekuelewa.
Kampuni za bima zimekataa, lakini kuna kitu kinaitwa IMO, International Marine Organization. Shirika hilo la mambo ya mambo ya majini duniani. Sio majini haya, majini haya demons, hapana. Kwa hiyo hiyo nayo imeziambia zile kampuni kwamba zisiingize meli baharini, hususan zinazopita kule Ghuba ya Uajemi. Kutokana na hali hiyo ya masuala ya kiusalama. Kwa hiyo kama mizigo inakuwa haiji, kwa mfano kuna nchi ambazo zinategemea bandari ya Dar es Salaam nyingi tu. Nchi takriban karibia 7 nafikiri. Zinategemea bandari ya Dar es Salaam, lakini Kenya mna bandari yenu ya Mombasa, na mimi meli hazitokuja kwa sababu zinatokea huko huko. Kwa hiyo bado athari zinakuwa ni kubwa.
Kweli.
Athari inakuwa sio ndogo, kubwa. Ngano hazitokuja ngano. Kama ngano hazitokuja maana yake viwanda vya bia navyo vinaenda kushuka kiuchumi. Kwa sababu ngano pia hiyo inaletwa kwa ajili ya kutengeneza bia kwenye maviwanda ya bia huko. Ambapo serikali mengi yanaingiza pesa nyingi sana kupitia viwanda vya bia. Yanapata kodi kubwa sana. Kwa hiyo kuna mambo, kuna athari nyingi sana Mr. Vincent, ni nyingi sana, nyingi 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 ambazo zitakuja kuathiri nchi za Kiafrika. Ndege kama hivyo, watu walikuwa wanafanya biashara zao kwenda Dubai, lakini hawezi kwenda tena. Walikuwa wanaenda nchi zingine kama Kuwait na huko kwingineko Qatar, Doha, lakini hawezi kwenda tena kutokana na hali yenyewe hiyo. For security reasons hawezi kwenda. Meli kama hivyo nilivyokuambia, mizigo inakuja kila namna, sio mafuta peke yake. Sasa hivi juzi Jumatatu pipa moja ilikuwa inauzwa dola 80 juzi Jumatatu, kutoka dola 70 mpaka dola 80. Lakini ilikuwa ni juzi Jumatatu, na nitakuja kuingia leo niangalie imekuwa ni shilingi ngapi. Lakini mpaka juzi Jumatatu ilikuwa dola 80 pipa moja. Nazungumzia huko yanapozalishwa mafuta. Sasa kama dola imepanda, manake inaweza ikafika mpaka inafika Ijumaa, inaweza ikawa pengine inafika mpaka dola inaweza ikafika hata dola 100 na kitu huko, inaweza kufika hata dola 120. Ambapo ni balaa sana. Sasa kwa sasa hivi ni asilimia 13 na pointi ya mafuta yamepanda, lakini mpaka itafika Ijumaa inaweza ikawa ni asilimia hata 15 au hata 17. Kwa hiyo maana hali inazidi kuwa mbaya kwa hela ya Tanzania, maana yake anaweza huko baadaye huko anaweza kanunua lita moja ya petroli au nini diesel wakanunua shilingi 5,000 ya Tanzania. Kwa Hali ni itakuja kuwa mbaya zaidi, lakini kama nilivyokuambieni tangu awali hapo kwamba ile vita haishi leo wala haishi kesho. Kwa sababu Muirani kwa sababu aliongea kauli zake kwamba anataka iondoe Israeli katika uso wa dunia, basi Marekani na Muisraeli wameamua kuungana kumuondoa yeye sasa katika uso wa dunia. Ndio maana akaamua kumtanguliza bwana Ayatollah. Sasa nikuulize swali, kuna kiongozi gani mkubwa kabisa umekuta ameuawa Marekani au kule Israeli?
Hamna.
Hakuna.
Ndio.
Kama wanakufa ni wanajeshi tu wa kawaida tu.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Na daktari, nadhani nitashukuru sana manake umetutoa ubumbuazi, acha niseme, na umetuweka katika hali ambapo sasa hivi tukifuatilia vita hivi, hata anayetazama na atakayetazama kipindi atakuwa anaelewa kwamba ni kipi ambacho kinatokea. Nishukuru pia manake sasa ndo tumeweza kurejea na
Hata Wairani walioko hapa Marekani, wala Marekani hana habari nao.
Naam.
Wala hana habari wao, anatembea mitaani tu kifua mbele, hawana habari nao sababu wenyewe walikuwa wanauchukia pia utawala wa nchi yao.
Ndio.
Walikuwa wanachukia utawala wa nchi yao. Mambo mengi yalikuwa ya kishenzi ya ovyo yalikuwa yanafanyika.
Naam.
Jamaa yule kaua sana watu yule. Yeye ameua sana watu yule nani?
Ayatollah, ndio.
Kaua watu wengi sana yule.
Ndio.
Msije mkaanza kumezeshwa maneno tu na watu wajinga wajinga wanasema kwamba oh bwana Ayatollah ameonewa. Hakuna, kaua watu wengi sana yule.
Ndio.
Kwenye utawala wake.
Ndio.
Kwa hiyo ile adhabu aliyoipata ile ya kuuawa yeye nayo pia inamstahili ile.
Ndio.
Ile inamstahili kabisa, yani kwa sababu ameua watu wengi huyo. Sasa huyu ambaye anamtetea umuulize utawala wake, unajua historia yake? Maana sio mtu anatetea hapo historia haelewi. Unaona? Unajua historia ya utawala wake alifanyaje wewe?
Naam.
Ukipata historia ina maana kaacha machozi alisababisha machozi ya familia nyingi sana yule bwana.
Ndio.
Na ndio Trump katika hotuba yake alivyoambia wa Irani kwamba naiondoe serikali yenu alafu nyinyi mchukue nchi yenu.
Ndio.
Basi wakashangilia. Lakini kiasa kiuhalisia sasa naingia katika uchambuzi ule kiuhalisia.
Naam.
Trump ujue naye pia naye anawapumbaza pia wa Irani pia. Unatakiwa ulitambue hilo pia. Anapumbaza, mwisho wa siku amepanga mpango wa kumweka shemeji yake pale.
Naam.
Trump muuni.
Anaujua mchezo.
Anajua mchezo wote, amepanga kumweka shemeji yake pale ambaye amemolea Marekani mwenzie.
Naam.
Sasa wa Irani hawalijui hilo. Wale dada wanajua kwamba ni Mwirani mwenzao, lakini yule Marekani yule dada ametoka North Carolina huko.
Ala.
Yes.
Nadhani daktari yeah.
Mimi niwatakie huko, nafikiri huko kwenu ni usiku.
Sasa hivi saa 4 imekata dakika Ndio.
Usiku. Sisi huku tunapambana hali zetu huku.
Tunashukuru sana na tuweze tutaongea mengi baadaye, lakini tumeweza kurejea, tutakuwa tunaungana nawe tena weekend hii kwenye ufafanuzi wa huu mjadala, manake tunahitaji sana kujua linalotokea na kwa mtu ambaye labda ana ufahamu na ueledi pia wa masuala haya. Nikushukuru sana daktari kwa muda wako ukiwa maeneo hayo ya Marekani.
Nimetumia dakika 56 kuongea na wewe, lakini nashukuru zinanitosha.
Tunashukuru manake umewaelimisha wengi zaidi wanaotazama na watakaotazama hata baada ya kipindi.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji. Huyo amekuwa Daktari Harris akiwa maeneo ya kule Amerika bana, ameweza kutuchorea taswira ilivyo wazi ya moja kwa moja. Manake tunahitajia kuweza kujua kwamba ni kipi ambacho kinaendelea katika mataifa hayo na tuweze kuwa na first hand information. Mtazamaji, tumetumia dakika takriban 50 na ambazo ameweza kusema mtazamaji, na sasa hivi na imani kwamba umeweza kusoma mengi kutokana na ufafanuzi huo wake Daktari Harris. Mtazamaji wangu, tutakuwa tunapandisha tena makala haya kwa sababu ya yule ya marafiki atakayekuwa amekosa makala haya. Mtazamaji wangu, kufikia hapo bwana, amezungumza mengi Daktari Harris, amezungumzia maswala bana ya hali ya hohehahe ya Afrika, yani hali ya kwamba nipe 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 kwa mwana Amerika na mataifa ya kigeni. Mtazamaji wangu, ametueleza kwamba Putin hajakaa kando. Putin ni mshirika wa taifa la Israeli na hawezi akamruka Netanyahu ambaye ndio waziri mkuu wa taifa la Israeli. Mtazamaji wangu, kwa katika vita hivi bana, Iran ana muda, ana nafasi Ya kuweza kujitetea yeye binafsi, mtazamaji wangu. Ndiposa pia unaona kwamba mataifa kama Saudi Arabia yamesema kwamba yatakuwa yanayosapoti mataifa ya Amerika. Mtazamaji wangu, tutakuwa tunakuletea mwendelezo wa makala haya katika mataifa hayo ya kigeni ambao wanazidi kupigana bana, kuweza kuangalia kwamba ni kipi ambacho kitakuwa kinatokea, mtazamaji wa M04 TV. Naam, nishukuru pia na mimi kuweza kuwa nawe wewe ambao umeweza kutazama makala haya kuanzia bana wakati tulipoanza mida ya saa 3 hadi wakati huu bana, tutakuwa tunaungana nawe tena Mola akiridhia weekend hii tuweze kujua kwamba ni kipi ambacho kitakuwa kimetokea. Manake Iran ameweza kusema kwamba atakuwa anajibu mashambulizi hayo, mtazamaji wangu. So tutakuwa tunaungana nawe tena tuweze kuangalia kwamba ni kipi ambacho kitakuwa kinatokea. Lakini kiufupi tu niweze kueleza kwamba tumezungumzia masuala mengi katika mijadala ambayo tumekuwa na wageni wetu wawili kupitia njia ya simu, na kwamba vita hivi vinakuhusu wewe, vinanihusu mimi. Haijalishi unatazama ukiwa wapi, lakini vita hivi vinavyoendelea kule Iran vinakuhusu, vinanihusu mtazamaji, kwa njia moja au nyingine. Namaanisha kwamba bei za mafuta kule Hormuz walipofunga bana kwamba meli za kupeleka mafuta hazipiti, bei za mafuta yanapokuwa hayapatikani, bei zitapanda na basi gharama ya maisha itapanda juu zaidi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba itabidi tufunge mkanda ama tukaze mkanda zaidi kwa wakati vita hivi vinapoendelea, mtazamaji wangu. Pia usalama wetu kama wananchi ambao tunaishi katika mataifa mbalimbali humu barani Afrika na hata kule bara Ulaya bana, vita hivi vinatuletea labda hofu fulani, lakini Daktari Harris amesema bana, Amerika hana nafasi na Afrika. Yeye anachoweza kufanya ni kuweka vikwazo vya uchumi, economic sanctions, kwamba sisi tufe kwa njaa. Manake Afrika bana, sisi tunategemea misaada mingi sana kutoka kule katika mataifa ya kigeni. Daniel Ocheng amekuwa nasi, ndio ujumbe ambao nimeuona kwenye comment section bana. Sijui kama kuna simu nyingine ambao labda sijaipokea, nitakuwa nina uwazi sana kuweza kuipokea, na kama basi hakuna, nami nitakuwa nafanya nini? Nitakuwa ninaweza bana kufunganya vilivyo vangu jioni hii ya leo, niweze kuondoka na niweze bana kuangalia bana upande wa pili hali itakuwa namna gani, mtazamaji wa M04 TV. Zungumza nami kwenye comment section, tutakuwa tukupandisha tena makala haya baadaye, lakini kufikia hapo bana, sasa hivi imekata saa 4 na dakika 48 bana, niruhusu niweze kufunganya vilivyo vangu studioni, nilivyokueleza kwamba tutakuwa tunarejea, lakini siku ya kesho bana, siku ya Alhamisi, tutakuwa tunapanda jukwaa kwenye siasa za humu nchini Kenya. Asante, nimekuwa msimulizi wako Vincent Okinda, nyuma ya makala haya na mzalishaji muite Bwana Silas Aboge. Hadi siku ya kesho bana, Mola akulinde anilinde, alamsiki.